Mimi mwenyewe nina watoto ambao nasomesha watoto kupitia hiyo mifugo, lakini hii leo mifugo yenyewe hiyo leo inanyanyasika. Ng'ombe sasa hivi hazina sehemu yoyote husika ambayo sema labda zikale ili ziendelee kustawi au ziendelee kuishi. Sasa hivi popote utakapopeleka ng'ombe zinafukuzwa, zinakamatwa, unalipa ushuru.
Nilikamatwa mifugo yangu wakivuka mto kuelekea Magole. Defender limekuja, nilikuwa nimepanda na askari. OCD alikuwepo. OCD alikuwepo na tume kubwa, wanasema kwamba ni kamati ya usalama wa wilaya. Tukazozana hapo, hakuna kesi, hakuna shamba iliyoliwa na mtu. Wamesema ng'ombe zinazagaa. Ng'ombe zangu zina wachungaji, kwa hiyo haizagai. Tukashindana muda mrefu, wakaniambia lazima ulipe faini. Akasema tuhesabu ng'ombe, tukagomeana kuhesabu ng'ombe, lakini wakasema kwamba tunakadiria. Vizuri zaidi, hawakuonyesha nia mbaya sana, kwa sababu tunafahamiana. Tunafahamiana OCD, tunafahamiana na mapolisi kata na watendaji. Nikauliza kwa nini hii wanasema kwamba ni ng'ombe inayezagaa. Sasa inazagaa wakati mifugo ina mchungaji, wachungaji ni hawa hapa, hakuna mtu aliyeishiwa shamba. Tukazozana, mifugo ikawa inapiga kelele kwa sababu wakana na njaa. Nikaamua kulipa shilingi 1,600,000.
Ukiangalia sasa hivi migogoro ya wafugaji na wakulima wilaya ya Kilosa imezidi. Kuna nini? Kuna nini? Kuna maovu ambayo imefanyika, na kama sisi tunakosa, kwani simwambie kwamba kuna kosa? Kosa letu ni kufilishiwa mifugo. Kwa hiyo mheshimiwa, lalamiko langu ni hilo. Tunaomba kwamba ili ardhi hatuna, mifugo hakuna, sasa tutaishije? Hamna mtu ambaye unaweza kukuta Masai darajani anaomba ukuti.
Wakati tunaelekea kwenye mazungumzo na serikali, naomba nitoe rai kwetu sisi kuendelea kununua maeneo ya mifugo na kumiliki kisheria. Tukafuge mifugo ya kisasa, tukafuge ufugaji bora. Nini maana ya ufugaji bora? Sio kuwa na ng'ombe wachache, hapana. Kuwa na ng'ombe wengi lakini wasiowauguzi watumiaji wengine wa ardhi. Lakini pia twendeni tukachimbe maji ya mifugo. Serikali imetoa gari liko hapa kwa ajili ya kwenda kuchimba hivyo visima, lakini sasa ni viongozi mwasiliane na mkuu wa mkoa, mwasiliane na wakuu wa wilaya kwa ajili ya kwenda kutekeleza haya ni maagizo.
Ana milioni 500, hana sehemu ya kuwaweka, anawaburuza kila siku, hana kisima cha maji cha kuwanywesha. Kisima cha maji milioni 30. Una mali ya milioni 500, unashindwa kuwa na kisima cha milioni 30. Kwa nini? Matokeo yake unawatembeza kilomita 20 kila siku, wanakula vyakula, wanakula kwenye mashamba ya watu. Kwa hiyo zoezi la ukamataji linaendana na sababu ya kuwafanya kila Mtanzania awe mzalishaji, na hatukamati ng'ombe, hapana. Tunakuuliza bwana, we ng'ombe wako ni hawa wangapi? 1000. Aha, unawatunza wapi? Sina pa kuwatunza. Unawalisha wapi? Sina pa kuwalisha. Unakuwaje na mali ya milioni 500 alafu huna sehemu ya kuweka mali yako? Kwa hiyo tunaelimishana ili kila mtu awe na tija pana zaidi. Hilo ndio lengo. Jamani, twendeni. Niambie.